Mtazamaji wa Mashishi TV, leo tumekutana na mashabiki bana wa Taifa Stars ambao tunakwenda kuzungumza nao masuala mengi sana, hususan leo timu yao inashuka dimbani kumenyana vikali sana na Congo, DR Congo, lakini Congo anajionyesha kwamba sio mchovu katika michuano hii, ana alama mbili, ametoka sare na Zambia, lakini pia alitoka sare na Morocco, lakini Tanzania ilijipepetuana na Zambia ikatoka sare ya 1-1 na hivyo kufanya kuwa na alama moja. Je, leo Tanzania au Congo, nani anakwenda kutoka na alama tatu? Tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa Taifa Stars hapa, wao watupe maoni yao katika mchezo huo utakuwaje zaidi. Bro, mambo ni vipi?
Poa, mambo anasemaje?
Mambo ni safi. Nipo na mwingine tena. Mambo ni vipi babangu?
Safi, habari za kazi.
Ni salama zaidi. Tunaanza na nani hapa kumzungumzia Taifa Stars? Ukiangalia baadaye saa 5 usiku anashuka dimbani dhidi ya Congo. Naanza na nani?
Anza na mimi hapa. Mimi nafikiri kikubwa ni kujipanga, na katika football kila kitu kinawezekana. Hata Zambia hakutegemea kama angekutana na surprise ambayo amekutana nayo, lakini mwisho wa siku tulimduaza, na hata kocha wao ukimuuliza alikuwa anapigia mahesabu pointi 3 za timu ya taifa ya Tanzania, lakini akashindwa kuzipata. Kwa hiyo kwenye football inawezekana. Na inawezekana kwa maana moja, sisi ni watu ambao tunafahamiana vizuri sana kisoka, na maanisha kwamba ni majirani zetu wale. Tunawajua nje ndani vizuri tu bila hata shida. Na tumeshawahi kwenda kwao pale, nafikiri tukapata sare pale pale kwao Kongo ya 1-1 vile vile, na kitu ambacho hawakutegemea. Kwa hiyo katika soka pia hivyo vitu huwa vinatokea, na soka wakati mwingine huwa linaleta matokeo ya kusikitisha ambayo watu wengi hawategemei kama itatokea. Kwa hiyo mimi kwanza niseme tu kwamba wachezaji wetu wa timu ya taifa Tanzania wanatakiwa watambue thamani yao na thamani ya nchi yao na jezi wanayoivaa kwamba ina thamani kubwa sana. Wakilikumbuka hilo na wakakubali kuvuja jasho, mimi na uhakika matokeo tutapata mechi ya leo bila ubishi, matokeo yapo.
Ukasema matokeo tutayapata kama tukiamua kupambana. Kwa upande wako wewe unahisi itakuwaje? Kwa sababu kama hatujaanza kufanya interview nilikusikia unasema kwa nini Mzize hajaitwa?
Kupata matokeo ni vigumu kwa wale na Kongo kwa siku kama ya leo. Kwanza wenzetu wana pro wengi wanajituma kuliko tunavyocheza sisi. Yaani wenzetu wanajituma sana, sisi tunacheza alafu wametuzidi kiakili vile vile ya kimpira. Sio kiakili labda kimaisha au ya kufanyaje, ya kimpira. Wanapokuwa uwanjani wenzetu wanacheza vizuri sana kuliko sisi. Sisi tunacheza mpira lakini hatuwezi kucheza, tucheze mpira kimipango. Mpaka sasa hivi labda nikuulize mtangazaji wewe, Tanzania inatumia mfumo gani?
Inakuwa ngumu kutaja.
Inakuwa ngumu kutaja, ndio hivyo sasa. Kwa hiyo kama utakosa mfumo kwenye mpira basi hutaweza kuwa chochote. Lazima mpira una mfumo. Sisi sasa hizi tunakwenda, tukifika eneo fulani tunafanya nini? Tunafanya finishing yetu hii hapa. Lakini sisi tunapiga tu mpira uende mbele, biashara ishe, muda uende. Na chengine hapa inatakiwa tena, ili mradi tuwe na timu kama za wenzetu, basi hata serikali ipatie hasara kidogo kuwagharamia baadhi ya wachezaji wakapatia akili nyingi kama walizokuwa na wachezaji wenzetu
Kwenye academy kubwa kubwa huko
kubwa huko wakacheze mpira hapo, na wale waliojitoa kwenye akademia kubwa kule wazawa huko hawachezi. Kama kitu kinachoniuma, umemkosa bwana Kevin John Kylian Mbappe ambaye wenzetu wana wachezaji wenye umri mdogo wengi. Mfano kocha wetu kasema tunaenda kuchukua uzoefu. Uzoefu basi tuchukue hawa wenye miili midogo, wenye umri mdogo mdogo kama Mzize, kama Kylian Mbappe, waende kule wakafanye kazi hiyo kusudi miaka mingine tukija tuje na wale walishakuwa wazoefu. Leo tunaenda tunatafuta mtu hatujawahi kumuona hata soka yake hatumjui, tunaambiwa eti huyu mzungu anacheza Ulaya, anakuja anacheza. Hayo mzungu hana utofauti na Mzize, bora Mzize anaweza akawa na utofauti mkubwa kuliko huyo mzungu. Sasa uone hapa kuna uchaguaji, sijui wanachagua vipi timu ya taifa, na hivi navyo waangalie jinsi ya uchaguaji. Na chengine raia pacha zitoke kwa michezo, watu wapo wengi viwanjani, ila tatizo wanaogopa kupata zile raia pacha, kwetu hamna. Basi zisitoke kwa raia wote, wapewe wana michezo tu raia pacha. Bwana ikifikia level fulani ya mchezo apate raia pacha. Haya.
ambao watakuja kuisaidia Tanzania.
Kuja kuisaidia Tanzania, lakini kusema kwa sisi wenyewe na huu uchaguzi unavyokwenda, na hisi hapa katika timu ya taifa kwenye uchaguzi wa kuchita wachezaji bado yale mambo ya Kiafrika yapo ya 10%. Lakini kwa sababu kuna wachezaji wengine hawana uwezo. Leo unamwacha Mzize kijana mdogo, unamwacha Kylian Mbappe kijana mdogo, ukiwauliza anakuambia eti ana utovu wa nidhamu Kylian Mbappe, sijui wewe mtu yuko Ulaya huko ana utovu wa nidhamu umeona wapi bro mtangazaji? Kwa hiyo ndio hicho nimemalizia hapo mimi.
Uhakika wa kupata matokeo sisi ni mdogo kwa Kongo. Yaani alama moja yenyewe kuipata ni sawa sawa tumepata pointi 9.
Sio mzalendo eh?
Ni mzalendo, yani naongea kwa kuumia. Ndio maana nakwambia hivi, naongea kwa kuumia, unatukatisha wachezaji. Kaongea nani bwana na wachezaji wake? Kasema nyinyi mapro, nani huyu Samuel Eto'o? Aliongea na wachezaji wake, tuseme sio mzalendo. Kwa hiyo nyinyi wa Tanzania ndio mlivyo. Watu wakiongea ukweli unamwambia sio mzalendo.
Mzalendo.
Ila tunaongea ukweli kutokana hizi uchaguzi wa timu hauendi sawa, tunapoteza hela zetu leo na walemavu. Basi nguvu nyingi tutee kwa walemavu, tutee kwa madada wanatuletea matokeo. Kwa nini hao huko washindwe kuleta matokeo? Kwa sababu mlemavu akienda naturally ni mcheza mpira kweli. So watu wa 10% useme huko anaitwa mlemavu 10% wanacheza mpira si wachache. Kwa hiyo ndio maana unapata vipaji kweli, lakini huko anacheza mpira wengi wa miguu, wengine hawana uwezo huo wa kuchezea timu ya taifa, lakini wanaitwa wanacheza.
Pasenti inatembea kama ulivyosema.
10% inatembea yani. Kama hivyo tumeambiwa kocha wakala. Wewe unaenda kutuchukulia mtu hatumjui, mzungu kaja pale unatuambia Mtanzania, mzungu wenyewe hana uwezo. Bora ungetuachia Clement Mzize na Kylian Mbappe wacheze.
Kocha wa Adel Amrouche amepewa adhabu ya mechi 8 kutokuchezesha, lakini chini ya Mgunda mechi tumeona juzi ikatoa sare dhidi ya Zambia, japokuwa Zambia alikuwa pungufu, lakini waliweza kutuwini kweli kweli. Unaona huyo kocha Mgunda leo katika mwendelezo wake akisaidiana na wenzake kina Hemed Morocco na wengine, unahisi kwamba watakwenda kuchukua matokeo kwa sababu ni Mgunda mwenye uwezo wake na kama mtu anamjua uwezo wake uko wapi?
Kuchukua matokeo labda Mungu apende.
Kwako.
Narudia tena kusema kwenye football lolote linaweza likatokea. Lolote linaweza likatokea, kwa maana kwamba hakuna mtu alitegemea kwamba Ghana angetoka, mwenyeji Ivory Coast angetoka pamoja na Baplo na wasema, lakini hakuna kitu. Unajua mpira iko kama dawa za hospitali. Daktari akikuandikia 2 mara 3, usimeze 3 mara 2. Maana yake unakaweka miko ya dawa na unaweza ukafa. Kwa hiyo mpira unaweza ukafa muda wote. Kwa sababu hata kama sasa tuna mapro, yes, imetokea mistake wakanawa mpira, ina maana kwamba Samatta anaweza akashindwa kupiga penalti akafunga. Na kama swala la kukosa tunaona hata kina Ayew anakosa, Ghana na nini.
Unaweza ukawazuia pia, unaweza ukazuia pia wasipate goli. Kwa sababu hapo unasema kupata goli unaweza ukapata kwa mbinu yoyote. Je, wewe unaweza ukazuia usifungwe goli? Dakika 90 kama ulishindwa na watu wachache tu wamepungua, kulinda goli moja umelishindwa. Je, utaweza kuzuia muda wote huo? Ndio umepata kweli goli la penati, umefunga. Je, unaweza kama ulipata mtu kapata kadi nyekundu wa upungufu, wewe umeona katika kombe lile mtu upungufu kapata matokeo?
Kuzuia kupo. Na kuzuia kuzuri kifanikiwa, lakini hata ukiwa umetimia kama hujazuia ukafanikiwa, maana yake timu yako imecheza vibaya. Lakini sasa ninachosema ni hivi kwamba wao wanavyoona wanahitaji kutushambulia sisi na sisi pia tunahitaji kuwashambulia wao. Kwa hiyo lazima tuende kwa tahadhari ya kwamba unapomfukuza mwizi lazima ufunge mlango. Kwa sababu sije kama wewe unamkimbiza mwizi, mlango umeacha wazi, wanaopita akapita nao. Umeona? Kwa hiyo wao wanapotutafuta sisi na sisi tunawatafuta wao, tunatafutana. Kwa hiyo tukikaba tukafanikiwa, maana yake tumecheza vizuri.
Lakini kumkimbiza mwizi kama unamkumbatia mwizi, mwizi hujui akumbatiwi. Mwizi uchezi na blues, ndo kama wewe kama utashindwa kuzuia sasa, kama yani ndo umemkumbatia mwizi sasa, mwizi akumbatiwi, anaweza kawa na kisu. Uone hayo matatizo. Yani mpira upo kama mpira, mpira ni mchezo wa wazi, mpira mchezo umenyooka. Yani kupata matokeo sisi kwa Kongo leo hii, basi labda Mungu apende tu, kwa sababu kuna vitu vingine Mungu ndo apendekeza, kama hivyo kadi tatu nyekundu ameenda nje bila wenyewe kujielewa, ndo hivyo. Lakini kama wakiwa serious, sisi kupata matokeo ni vigumu. Sisi kupata pointi moja hii hapa, tuangalie tu kimipango mengine, miaka mingine tuitengeneze vipi timu yetu. Yaani kama yule alivyosema tumeenda kuchukua uzoefu, ile pointi moja sasa kwetu sio pointi 9.
Yes.